Hiyo daraja uliofika sasa, waliokuzunguka wanakupeleka vibaya na watakufanya uvunjwe heshima yako. Walil amri Chief Kadhi, si Fatwa Council na sio na wewe si mufti wa Kenya. Kulingana na katiba yako ya Fatwa Council, wewe si mufti wa Kenya na si ulil amri. Ni mwenyekiti wa Fatwa Council, na kazi yako wewe na wafuasi wako si kutangaza mwezi, ni kuangalia properties kama Waqf Commissioners of Kenya. Mwenye baba kwenda amegawanya CIPK. Antoka hapo akasema ampigia sima mufti wote wa East Africa na makadhi wote wa East Africa kwamba tarehe 1 ni Jumamosi, lakini mufti wa Kenya hakumpigia, Chief Kadhi wa Kenya hakumpigia. Yuadharau Chief Kadhi wa Kenya na mufti wa Kenya. Sasa ni kiongozi gani wewe ambaye unaunganisha East Africa lakini mufti wa kwenu wamdharau na Chief Kadhi wa kwenu unamdharau? Na mheshimu sana Al-Alama mwenye baba na rafiki yangu miaka mingi sana. Umri uliofika sasa na elimu yako na cheo chako, una nafasi nzuri ya kuunganisha Waislamu Kenya na East Africa hata bila chama. Wewe kama mwenye baba unaweza hilo, iwapo utajua daraja yako vizuri na kutopelekwa hivi hivi na waliokuzunguka.
Kushikamana Waislamu ni jambo muhimu sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Na hili tulitilia mkazo kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake ya kulitilia mkazo ni jambo la wa'tasimu bihablillahi jami'an, kwamba shikamaneni na kamba Mwenyezi Mungu, wala tafarraqu, na wala msifarikane kwayo. Mtume atuambia kauli wala tafarraqu, wala msifarikane, ni kwamba ametuamrisha sisi kufungamana na umoja na akatukataza kutapanyana, yani kuepukana epukana kwa mbalimbali. Tunachokiomba baraza la Fatwa Council liache kutumia kinguvunguvu kuwavuruga watu katika mambo ambayo yatakuwa ni yenye kuwatia kwenye utata. Chief Kadhi aheshimiwe na alindwe, kwa sababu leo tutakapokuwa tuenda kinyume na ofisi ya Chief Kadhi itakuwa sisi wenyewe ndio tuambeza na kumfanya Chief Kadhi aonekane hana maana na watu wengine. Kwa hivyo tunaomba Waislamu nchini, kama alivyotangaza Chief Kadhi kwamba siku ya Jumamosi ni mwezi 9 ambayo ni siku ya Arafa, basi siku ya Jumapili ndio itakuwa ni siku ya kuswali Eidul Adha, na ndipo Waislamu wote kwa jumla watasherehekea na wengine ulimwengu mzima.
Kadhi tayari ameshatutangazia kwamba Arafa ni siku ya Jumamosi na Idi ni siku ya Jumapili. Kwa hivyo Waislamu wote wanafaa kumfuata waliyu amri almuslimin ambaye ni Chief Kadhi peke yake. Mimi nikiwa mufti mkuu wa Kenya wa baraza la ushauri KEMNAC, katiba yetu sisi KEMNAC article 6 sub article 1 ambayo imesajiliwa na serikali ya Kenya na ofisi mkuu wa usajili wa vyama vya kijamii inasema KEMNAC na mufti mkuu wa Kenya watafanya kazi bega kwa bega pamoja na ofisi kuu ya Chief Kadhi.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله.
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.